E Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. E Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki uwapige o wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Utoe mkuki uwapige o wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Wananiuliza mambo nisiyoyajua, e Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Sina mume na sina mpenzi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ibana, kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwese wote kutongoza bini DJ. Nyuma kamera yupo mtu asiyejulikana bana. Ibana, tunakuletea kipindi ambacho ulikuwa ukikisubiri kwa muda mrefu na dada yetu hapa unayemwona kwenye screen zetu za Sadi TV. Tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kipaji chake cha uimbaji wa nyimbo za Injili. Hivyo basi tumeona kwamba tumfate hadi nyumbani kwao ili tuweze kuzungumza naye kwa sababu ya swala kama hilo, na tusipoteze muda sana kwa sababu unatusubiri kwa hamu kabisa kwa sababu ya kutaka kutusikiliza sisi wana wako wa Sadi TV. Bana, tusonge mbele. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wanakuitaga nani?
Mimi naitwa Stella.
Stella.
Yes.
Ya, Stella wewe bana ulibahatika aiza familia ilibahatika kuzaa watoto wangapi kwenye familia yenu?
Tumezaliwa watoto 8.
Watoto wanane.
Yes.
Na wewe wangapi?
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo wa kwanza.
Yeah.
Ya, yani ndo mtu wa kwanza kwenye tumbo la mama. Ya, na hivyo huwa udeki.
Kawaida yangu kudeka sana.
Unadekaga. Ndio maana kuona unatumia simu ya inaitwaje?
Google kawaida tu.
Google Plus.
Yeah.
Ni umetumia kama shilingi ngapi hivi kuipata?
1,500,000.
1,500,000.
Yes.
Aisee, mabinti bana huwa wanatumia simu kubwa kubwa kutuzidi hata sisi wa kiume. Hivyo hiyo simu kwanza, tukitaka kuzungumzia kwanza kuhusiana na simu, uliweza kuipata mpenzi wako ndo alikununulia aiza mume?
Sina mume na sina mpenzi. Kwenye pilika pilika zangu tu za uimbaji, Mungu akanisaidia ya nikanunua simu.
Ukanunua simu.
Yeah.
Ya. Umesema hauna mpenzi na hauna mume. Sasa hiyo simu ulipata?
Nimepata simu tu kwenye pilika pilika zangu za uimbaji, maana si unajua mtu akitaka kitu. Yeah. Kuna mdhamini fulani alipendezwaga na kuimba kwangu, nikamwambia ukitaka nifanye kazi na we inabidi uninunulie simu. Bahati nzuri Mungu akasaidia akaninunulia simu.
Akawa amekununulia.
Yeah.
Hivi kukupa kwanza masharti labda?
Hapana. Japo kwa masharti yako sagi alinipa, lakini sio sana.
Kama sharti gani ambayo alikupa ili aweze kununulia simu?
Ni sharti nyingi tu, ila sharti kubwa zaidi aliniambia nikitaka kama vile collaboration na mtu nimjuze kwanza, ila na nikitaka kama vile kuingia kwenye kundi fulani nimjuze.
Mjuze kwanza.
Yeah.
Ya, na tukija tukirudi nyuma ulisema kwamba una mpenzi, una mume. Kwa nini sasa hadi sasa hivi hujaolewa?
Sijaolewa, sijataka kuolewa kwa sababu ndoto nyingi za uimbaji, kama mimi hivi ndoto yangu ni uimbaji. Nikitaka kuolewa kule bahati mbaya naenda kutana na mume, mume hataki niendeleze kipaji changu. Ni kama vile ndoto zangu zinaishia njiani. Cha kwanza hicho ndio kinachotuma mimi nisiolewe. Na kingine kinachotuma mimi nisiolewe, unajua si waimbaji mara nyingi tunaendaga kudumbukia kwa kuolewa. Utakuta mimi hivi nilikuwa mwimbaji lakini natenda kuolewa na mume mlevi ambaye hajui kanisa. Sasa hivyo nikienda kule, mfano naachana mwaga naenda kanisani, naenda kwa yani, yeye huku ni kwazo, nikirudi fujo, marumbano ndani, hatutaelewana, kisa Hataki kipaji changu kiendelee mbele, ndio kwa maana sijaamua kuolewa kwa sasa, ila nitaolewa tu.
Utaolewa hivi soon.
Yeah.
Ya, basi sawa. Bana, dada amesema kwamba amezungumza vya kutosha kwa sababu hawa ndo dada zetu. Sawa, turudi hapo hapo sasa. Madada wengi bana wanakimbilia kuolewa na umesema kwamba bana wewe una kipaji, unataka uweze kufanyeje kuendeleza kipaji chako. Hivi hapo unataka kuwa kama nani? Msanii mkubwa ambaye labda anakuga na kukosha, aiza karakta gani ambayo wewe unaipenda kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwanza nitasema msanii mkubwa ambaye anakuwaga ananikosha kambini ni Daive. Ivete nakuwaga nampenda sana, maana yule dada anaga kiburi, hanaga mbambamba na uimbaji kama waimbaji wengine. Mtu ukijulikana, yani ukikuwa maarufu tu unakuwa na dharau, kiburi, lakini yule mtu anakuwaga simple sana. Hata kwa sasa hivi nikitaka nimwombe collaboration atakubali. Huwa achagui umri, achagui yani achaguagi level za kupiga nazo collaboration. Yeah.
Ya, na licha ya Ivete Kembo, una ndoto gani ya kuimba na msanii yoyote ambao wewe huwa unamkubali sana?
Ndoto yangu ya kuimba na msanii, cha kwanza kwanza, msanii wa kwanza mimi kutaka kuimba naye anakuwaga yeye. Msanii wa kwanza kabisa kwa wanawake.
Wa kiume?
Wa kiume, Godfrey.
Godfrey.
Yeah.
Ya, Godfrey bana, kuna mtu ambaye amesha kuwekea comment hapo kwamba unahitaji kufanya naye kazi, basi tujibu bana, kwa sababu kuna mtu hapa anasema kwamba anahitaji kufanya na wewe kazi. Hivyo basi hiyo ya kwako. Tukirudi ulisema kwamba wewe bana, wewe hautaki kuolewa kwa sasa hivi kwa sababu wewe ni mtu ambaye umejikita kwenye nyimbo za Injili. Nyimbo gani ya kwanza ambayo uliweza kuimba? Labda tuweze kukumbuka kwanza nyimbo yako ya kwanza.
Ya kwanza sasa hapo ndo nataka nielewe, maana mimi nakuwaga mwimbaji wa gospel, nakuwaga na mwimbaji wa kwayani, nakuwaga mwimbaji kwayani. Yeah.
Ya, hapo hapo kwenye gospel kwanza unaimba kwenye kundi gani? Au unajitegemea?
Mimi ni mwimbaji toka kwenye kundi la The One Family Gospel.
The One Family.
The One Family Gospel.
The One Family Gospel.
Yes.
Sawa, haina shida. Sawa, na ulisema kwamba wewe unaimba hata kwayani, unashiriki kwenye kanisa gani?
Methodist Church.
Methodist Church.
Yeah.
Inapatikana wapi?
Inapatikana Shetrwa.
Na unaimbaga sauti ya ngapi?
Kwa sauti hapo, naimbaga sauti zote ila ambayo nazoea sana kuimba kabisa ni sauti ya kwanza.
Ya, na mwondoko wako wewe huwa unapenda uwe kama mwimbaji gani hapa Tanzania kwanza?
Kama Christina Shusho hivi sana.
Unamfuatiliaga sana.
Kuna Christina Shusho, kuna Bella Kombo, yeah.
Hivi una nyimbo yake ya Christina Shusho ambao labda unaweza kaimba kidogo?
Yeah, naweza kidogo tu.
Ya, hiyo hiyo kidogo sasa ndo tunahitaji uweze kuongeza yani hata uonjo kidogo kuhusiana na nyimbo ya Christina Shusho. Ujiandae kama dakika 2 hivi tukisubiria dada yetu anajiandaa kuimba, yani kutote ni nzuri. Sisi tutakuwa na majibu. Basi hapo dondosha komenti yako kama umemkubali na kama unataka kufanya naye kazi basi tutafute. Ni 0747879997. Namba za kampuni hizo hapo. Bana, tuendelee basi dakika moja ya kuweza kuimba, kwa sababu na mimi natamani kuwa kama wewe, kwa sababu nimekufuata, najua kwamba unaweza. Naona sema tu unatumia simu kubwa ambayo inanizidi hata mimi.
Ni kawaida.
Haya basi dakika moja.
Wimbo wa Christina Shusho.
Ndio.
E Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. E Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki uwapige o wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Utoe mkuki uwapige Wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Wananiuliza mambo nisiyoyajua, e Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. E Bwana utete nao wanaoteta nami.
Asante sana. Bana, mimi mwenyewe natamani aendelee kwa sababu ana sauti ya kuvutia na shukrani sana bana, yani una kipaji.
Asante.
Yani ndani yako kuna Ukristina Shusho fulani hivi. Yani hadi natamani uendelee kwa sababu unajua kila kitu huwa kipo kwenye moyo na damu. Kwa hiyo kama kipo ndani yako kweli kifanyie kazi. Unasemaje kuhusiana na hiyo?
Nitakifanyia kazi kwa juhudi zangu pia na maombi pia. Maombi yenu nyinyi wa support wangu itatuma nisogeze mbele na kufanikiwa kabisa.
Ndio. Ndio. Ya, sasa na hicho kitu kipo ndani yako na ungeweza kukifanyia kazi kwa sababu walio wengi wanafelia hapo. Basi tukirudi kwanza, ningependa kujua kuhusiana na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano kwa sasa.
Mimi sina mtu.
Hauna mtu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuja akuchukue.
Akikubali sharti zangu.
Sharti zako. Kuna masharti gani?
Masharti ni mengi, akiniacha huru na uimbaji, tutakuwa marafiki tu sana.
Kwa hiyo hilo ndo sharti.
Yeah.
Ila akishakuja na labda anakukataza kwamba bana, mimi sitaki wewe unaimba kwaya, wewe unasema
Siwezi kuwa naye kwenye mahusiano.
uweze ukawa naye.
Hapana.
Lakini akikupa fursa kwamba wewe unaenda.
Nitakuwa naye tu, ni hivyo.
Kwa hiyo uchagui mwanaume labda.
Nachagua. Hapo kwa kuchagua acha hivyo.
Unachagua mwanaume gani
Ambaye atanipendeza tu.
atakayekupendeza? Hivi wewe unapenda mwanaume gani kwanza?
Na ni siri yangu.
Ni siri yako.
Inbox.
Eti inbox bana. Basi sawa. Kuna mwanaume mrefu, mfupi, mweusi, mweupe. Wewe unapendelea mwanaume gani?
Asiwe mrefu, asiwe mfupi sana. Yeah. Asiwe mweupe, asiwe mweusi sana. Yani akwe tu kati.
Sawa sawa. Basi tukirudi jana majuzi kati hapa bana, baada ya kupita pita zangu nikawa nimekutana na watu ambao walipewa tuzo. Unaona, kufuatana na nyimbo zao. Siwezi kuwataja kwa sababu nitawafuata. Je, na wewe una ndoto gani kwenye uimbaji wako? Maana naona wenzenu waliweza kupata tunzo, nyimbo bora, mtunzi bora. Na wewe una ndoto ya kuwa na nani na yani tuseme una ndoto gani hapo baadaye?
Ndoto zangu ni nyingi sana. Yaani ndoto yangu kubwa sana kabisa niimbe, nipate mdhamini ambaye atanitoa hata kambini tu. Anikubali na mimi nianze piga collaboration na Christina Shusho huko wapi. Hata pia hata ndoto ya tunzo na mimi naitaka mwakani Mungu akisaidia tuta.
Unaitaka hapo hapo sasa. Hujajisikia vibaya hivi mtu kupewa tunzo na wewe ukiwepo?
Hapana, siwezi nikajisikia vibaya kwa maana njia ni yetu sote. Wanasemaga haraka haraka ina baraka.
Ndio.
Yeah.
Ya, ila pia mtangulize tu Mungu utaweza.
Asante, nitamtanguliza na mtanguliza Mungu sana.
Hivi kwa siku huwa unaomba mara ngapi kwa siku?
Kwa siku naombaga mara 3.
Mara tatu. Kama dozi ya vidonge vile.
Kawaida yangu
Unasali kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi na saa ngapi hadi saa ngapi?
asubuhi, mchana saa 6 na muda wa kwenda kwa yani. Nachaga na sali nyumbani afu naenda kwa yani.
Sasa hivi ni saa 6. Kwa nini hujasali?
Nimesha sali tayari.
Umeshasali. Wacha. Bwana, tunazungumza na dada yetu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na nyimbo za gospel. Yeah, na ukija ukiangalia mabinti wengi sasa hivi wanaolewa kabla hata miaka yao, na tukija tukiangalia wewe upo nyumbani unategemea nini? Maana ndoa zishakuwa nyingi hadi zimepita kiwango. Utasikia leo ndoa njema, ndoa njema, ndoa njema, ndoa njema. Sasa wewe kwako kuhusiana na ndoa njema, wewe unalizungumziaje hilo swala?
Cha kwanza niwape kwanza hongera zao wanaolewa na wanaooa.
Na kingine kwanza niwape pole, kwa maana ndoa za kambini nyingi zinaharibika sana. Utakuta anaolewa ana miaka 14 mtoto anaenda olewa na mwanaume miaka 16. Mwanaume hajajipanga vizuri, hajawa na kazi, mama yake anamlisha, nguo anatamani anunuliwe, anaenda kuoa. Ni kama vile kuja kuongezea wazazi gharama juu ya ingine. Kinachotuma niwape pole ni ndoa za sasa hazikawii. Utakuta anaenda mwezi wa 11, mwezi wa pili tena anarudi. Yaani ndio kwa maana watoto wengi manyumbani wanaitwa mademobe, kisa kutokawia kwenye ndoa na kukurupukia kuolewa haraka. Yeah.
Ya, tukirudi hapo hapo, wewe hivi kwa kwenye uvaaji wako ushawahi kuvaaga nguo inaonyesha nguo yako ya ndani?
Hapana.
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 Kweli?
Nikivaa hivyo nawekaga kitenge juu.
Kwa hiyo unajua kabisa umevaa vibaya alafu unaweka na kitenge.
Ni kawaida lakini yani mtu anakuwa anajikosoa hata kwenye kuvaa jamani. Nikiona navaa hivyo nachukua kitenge juu navalia kitenge.
Basi sawa. Na ukija ukiangalia walio wengi wanapenda sana zile zawadi. Zawadi ukiwa kwamba umepewa zawadi, kinaweza kusababisha wewe utamani kuolewa. Aidha ukiona rafiki yako amepewa zawadi nyingi unatamani kuolewa.
Hicho kwanza niseme ndo watu wengi kwa sasa mabinti wengi kwa sasa wanaolewa sana kwa ajili ya zawadi. Fulani alitolewa zawadi na mimi nikienda nitatolewa zawadi. Yaani awaolewe kwa ajili eti na onda bobala ni ya anapana. Naenda kuchukua zawadi kesho nirudi. Ndo kwa maana ni bande mobe hivi, ni bande mobe wa mingi. Kwa ajili hawakai, ni kwenda tu kuchukua zawadi. Yaani ile tamaa ya zawadi ndio nawapeleka kule, na mimi siwezi nikafanya hivyo. Yaani siwezi, nikimpenda tu mume wangu naenda. Mbona kuko wengi ambao wako naolewa na wanakataa sherehe na wanadumu kwenye ndoa zao bila tu hata zawadi. Lakini wale wa tamaa zao, na licha tu ya tamaa, anapenda tu aolewe, anaolewa, anatolewa zawadi, ameshatolewa zawadi za watu, lakini kukaa hatakaa tena. Mwezi huu anafanya mwezi mmoja, wa pili ashakuwa kwao.
Asante sana. Basi zingatia huyo ambaye atakayekuja kukuchukua, mwambie kwamba nipende sana na sitaki zawadi.
Maana kwa kukataa zawadi, mimi siwezi nikakataa zawadi. Mtu akishaletewa zawadi yako agina ikataa. Sasa zawadi zinakuja kutokana na nini? Maya, siwezi, utakuta maya wetu hawezi akatoka bila sherehe. Afu utakuta kama kuna mawifi zako kule wa mabrandi siku hizi, mabrandi ndio ina nani sana, navuma sana wa mabrandi. Ataenda nalika wenzake huko wa brandi, msije bila zawadi, maya wetu atatoka bila zawadi, unaona. Kama alikuwa na zile tamaa za kwenda kuchukua zawadi, atakaa atapiga na ipatela basi mochosa kechele nose zawadi naenda kwetu. Lakini kama yuko ule mwenye anapenda mume wake na hakuna uchungu na ndoa yake, atatoka haraka.
Atatoka haraka.
Atakaa, atavumilia hali yote ambayo alikuta pale kwake.
Basi tutarajie miaka mingapi ukiwa kwenye ndoa wewe?
Mungu akijalia, ana kama Trump hajafungua, nitaishi tu na mume wangu tu sana, nitamvumilia miaka yote.
Miaka mingapi? Kama mingapi?
Kifo ndo kitatutenganisha mimi naye.
Asante sana. Bana, shukrani sana. Tumezungumza na dada yetu vya kutosha sana kwa sababu ndo mtu ambaye anatukosha sana kwenye nyimbo zake bana, huwa anaweka vionjo vya kutosha. Na kama ulivyoona ameshawishi, anakushawishi kwa kila jambo kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani yake. Hivyo basi tumesema kwamba tuweze kumaliza kama hivi, tutamfuata siku nyingine ili kuweza kuzungumza naye kwa sababu tumeacha viporwa vingi, kwa sababu ana ushawishi mwingi sana kwa mabinti wengine. Basi neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia hapa hapa Sadi TV pia na mashabiki zako ili tuweze kumaliza.
Mashabiki zangu Mungu nawapenda na Mungu awabariki, azidi kuwajalia, azidi kuwaongezea siku za kuishi kwa ajili yangu. Na TV ya Sadi TV pia nawapenda na wakubali sana. Mimi mwenyewe shabiki wenu wa kwanza hapa.
Asante sana, shukrani sana. Basi shabiki yetu bana atadondosha komenti yake baadaye, baada ya maswala ya manani wakina nani hao ambao wanatengenezaga, basi ambao wanajua, basi hivyo inakuwa imeenda hivyo. Basi tukutane kwenye kipindi kijacho, maana muda hautoshi. Bwana, chao.
Sadi TV, in God we trust.